Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi chetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa mtu ayazingatie wakati wa kusali kwake, hasa ndugu zangu katika imani, khatibu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika kipindi kilichopita tulikumbushana ya kwamba khatibu anapokuwa anaomba dua basi asinyanyue mikono, badala yake anyooshe kidole, ndugu zangu katika imani. Na vile vile maamuma wasinyanyue mikono yao, waitikie amin amin bila kunyanyua mikono kama walivyokuwa wakifanya maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na tukasema ya kwamba sehemu ambayo imethibiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallama amenyanyua mikono, basi na sisi tunyanyua mikono. Sehemu ambayo haikuthibiti kunyanyuliwa mikono, basi na sisi Waislamu tujiepushe na hiyo sehemu, tusinyanyue mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu wetu hakufanya kitendo hicho. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba wanachuoni rahimahumullahu wamezungumza ya masala kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo hazikuthibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua mikono. Mfano wakati wa khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuthibiti kwamba alikuwa ananyanyua mikono. Kwa hiyo na khatibu yoyote yule ajitahidi asinyanyue mikono. Vile vile ndugu zangu katika imani, wakati wa sala za faradhi wameeleza wanachuoni rahimahumullah kwamba tumezoea mtu akimaliza sala ya faradhi, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, akimaliza zile subhanallah nini mpaka mwisho, afu anaomba dua yake. Akimaliza kuomba dua yake, fanya hivi, anafuta, anafika, anaondoka zake. Haya ni mazoea ndugu zangu katika imani. Wanasema ya kwamba haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ananyanyua mikono katika sala za faradhi. Ili wakasema kwamba katika sala za sunna hakuna tatizo. Au vile vile katika dua ile ya swala istisqa, kuomba mvua, mtu ananyanyua mikono ni kwa sababu ili jambo limethibiti. Au katika kunuti kunyanyua mikono ni jambo ambalo limethibiti. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa khatibu yafanye wakati wa kutoa khutba, asiwe na haraka haraka, papara, ili yani yale maneno ambayo anayasema watu wasiwe eti wasiwe, yani yasiwe yanasikika. Khatibu asifikii katika hii hali, aseme maneno ambayo yanafahamika, kila mtu anayesikia, na kuleta ibara ambazo mtu asipelekee akamuulize mwenzake, Hivi khatibu alisema neno fulani hivi, alikuwa anakusudia nini? Sikumuelewa pale. Yaani mtu ambaye ni msomi na mtu ambaye si msomi wote wasikilize hutuba yako na waielewe. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, kwamba hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoa khutba au akitoa mawaidha kwamba anateremsha maneno mazito mazito watu wanashindwa kuelewa. Alikuwa afanyi hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni maneno ambayo ukiyasikiliza hungoji kumuuliza mtu mwingine. Kwa hiyo khatibu inatakiwa hili jambo alizingatie. Vile vile ndugu zangu katika imani, afanye kazi ya dawa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya dunia. Yaksudu tilqaa wajhillah, akusudie radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kuwaridhisha wanadamu, au yanamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna watu wengine wanakuwa na jazba, akiona mtu fulani yuko msikitini basi virusi vinachangamka kwenye mwili wake. Hapana, anasema povu zinatoka, muda ule umefika, yeye anaendelea tu wa khutba, yeye anaendelea tu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya muono watu fulani ili wamsifu. Asifanye hivyo, azungumze maneno ambayo kwanza ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pili kwa kujikumbusha mwenyewe, na vile vile kuwakumbusha ndugu zake Waislamu. Hivi inavyotakiwa Muislamu afanye. Vile vile katika mambo ambayo khatibu inatakiwa ayazingatie wakati wa kutoa khutba, inatakiwa waelekee watu. Hili ni jambo muhimu sana, hata katika fani ya khataba, namna ya kutoa mawaidha mbele za watu, waelekee watu hivi, sio mtu unaulizwa kitu au unatoa mawaidha, watu wapo huku, watu wanakuangalia, wewe unasimama pembeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, ni mimi ndugu yenu. Yani inafikia mtu anaona aibu hata kule kujitambulisha. Labda kuna hafla, sasa mmoja mmoja anasimama anajitambulisha mbele za watu, mwingine anaona aibu kuangalia watu, anafanya nini? Anageuka pembeni, maiki anaishika, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, ni mimi ndugu yenu fulani bin fulani kutokea mkoa fulani au kutokea nchi fulani, kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kitu fulani. Yaani kuogokea watu hivi anashindwa, anaona aibu, kama zile aibu za wanawake zile. Ukutana nao ukimsimamisha anaona aibu, anaangalia chini. Wengine kumbe inakuwa ni nyoka, hawana aibu hata kidogo. Kwa hiyo almuhim, khatibu ndugu zangu katika imani awaangalie watu, tena anasema anawaangalia, tena anajiamini, sababu ukiingiliwa na hofu, pale mwalimu wangu yupo hapa, kuna shekhe wangu pale, mufti yupo hapa, doktor fulani yupo hapa, profesa fulani yupo hapa, sasa mimi nitaongea nini mbele ya hawa wote? Yakishakuwa haya mambo katika nafsi yako, utaboronga katika maneno. Lakini unajipa ujasiri, Khutba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, adhana inatolewa, unakuwa unaangalia watu, umeshajua watu walioko hapa. Kuna wasomi, kuna madaktari, kuna wakulima, kuna watu wa siasa, kuna watu ambao elimu zao ni chini. Angalia kulia, kushoto. Ukisimama hapo unakuwa ni simba. Angalia huku, angalia huku, angalia huku. Yaani msikiti mzima unakuwa unatolea macho unaangalia. Na ni makosa kwa khatibu kutoa khutba kuangalia upande mmoja. Anaangalia upande wa kushoto tu, wa kulia tu. Ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya hayafai. Riba imekithiri, riba imekuwa na majina mengi, haifai ndugu zangu katika imani. Yaani unaangalia tu huku huku, katikati ya mbele yako hapo kuna watu, huku kuna watu, lazima wote uangalie. Ni jambo ambalo khatibu inatakiwa alifanye ndugu zangu katika imani. Vile vile asisahau kuomba dua kwa kuwaombea Waislamu kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia. Na ile dua inakuwa katika matamshi ya wingi. Mfano, Rabbana atini fi dunya hasana wa fil akhirati hasana waqini adhaban nari. Hii ni dua ya matamshi ya mtu mmoja, kwamba yeye Mwenyezi Mungu nakuomba mimi unipe hapa duniani mambo mazuri na akhera unipe mambo mazuri na unikinge mimi kutokana na adhabu ya moto. Sasa khatibu akiomba dua, siombi dua za namna hii. Anaomba dua, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tupe, tukinge, kwa matamshi ya wingi. Ndio watu wengi katika kunuti akiomba dua naomba Allahumma hdini fi man hadaita, watu ami, waafini fi man afaita ami, watawallani fi man tawallaita. Yani ile dua anakuwa anajiombea wewe mwenyewe. Ni makosa haya ndugu zangu katika imani, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Ali bin Abi Talib. Takiwa matamshi yawe katika lafdhi ya wingi. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe katika sala ya Ijumaa ni kwamba kwanza ina rakaa mbili. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba sala ya Ijumaa ina rakaa mbili na sala ya Idi ndogo ina rakaa mbili na sala ya Idi kubwa ina rakaa mbili, yani Idi al-Fitri, Idi ndogo rakaa mbili, na Idi al-Adha, Idi kubwa ina rakaa mbili. Wa salatu safar rakaatan, na sala ya safari ni rakaa mbili. Hizi ni sala za rakaa mbili mbili. Kwa hiyo Muislamu inatakiwa afahamu ya kwamba Ijumaa kwanza ni rakaa mbili. Sasa kuna makosa ambayo huwa yanafanyika. Muislamu ameenda msikitini, hakuwahi khutba, amekuta khatibu ameshamaliza khutba, akakuta ndio anakimu sala, ye anaingia pamoja na wenye kuswali, wanaswali, anasali rakaa mbili, sala imekamilika, hamna tatizo. Lakini umeenda msikitini siku ya Ijumaa, umekuta khatibu kisha maliza rakaa ya kwanza, wewe ukajiunga na khatibu katika rakaa ya pili. Kwa maana khatibu kwake ni rakaa ya pili, Wewe kwako ni rakaa ya kwanza. Khatibu anamalizia rakaa ya pili, anatoa salamu, wewe unasimama unamalizia rakaa moja. Hapa hamna tatizo. Tatizo linakuja wapi ndugu zangu katika imani? Umeenda msikitini, umekuta khatibu ameshasali rakaa ya kwanza, ameshasali rakaa ya pili, yupo katika tahiyatu. Mtu ndio umemaliza kutawadha, haraka haraka unaingia msikitini, unamkuta khatibu yupo, imamu yupo kwenye tahiyatu, na wewe umekaa pale kwenye tahiyatu. Khatibu anatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Wewe ukisimama haitakiwi usali rakaa mbili, inatakiwa usali rakaa nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ile sala imekupita, hukuiwahi. Hili ni jambo ambalo inatakiwa tulizingatie ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hata kama umeenda msikitini umekuta rakaa ya kwanza imesha kupita, rakaa ya pili khatibu ameshasema sami Allahu liman hamida, wewe ukimfuata imamu mpaka mwisho akitoa salamu, wewe ukisimama inatakiwa usali rakaa nne na wala usisali rakaa mbili. Unasali ya dhuhuri kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haukuwahi rakaa hata moja. Na namna gani rakaa inawahiwa? Ima umemkuta khatibu amesimama au umemwahi katika rukuu hajainuka, hapo unakuwa umewahi ile rakaa. Lakini akiwa ameshainuka, basi wewe unakuwa haukuwahi ile rakaa. Kwa hiyo kwako inakuwa ile sala imekupita, imekupita ile sala. Kwa kinachotakiwa ni nini? Ni wewe kujiandaa na kusali sala ya dhuhuri ambayo ni rakaa nne. Ile ni jambo ambalo khatibu auambie maamuma. Makima khatibu wengi wanakuwa wanaghafilika. Haya mambo madogo madogo ndugu zangu katika imani ndio huwa tunakosea na hatutaki kuuliza, ndio ubaya. Na kila siku tunaenda msikitini, unakutana na mashehe, kuuliza unashindwa, sijui inakuwa ni sababu ya nini. Kwa hiyo unauliza ndugu yangu Muislamu kwamba khatibu, hivi mimi wakati ninaswali nikikukuta upo katika tahiyatu ya mwisho, ni sala ya Ijumaa, wewe ukitoa salamu, mimi wakati ninasimama nisali zile rakaa mbili au nisali rakaa nne? Unauliza, unasikia majibu namna gani atavyokuambia. Lakini unakuwa unajifanyia fanyia tu, itakuwa ni hatari. Ndio ile siku ya kiyama unapewa kitabu chako, unaangalia ulikuwa unasali siku 40, unasali miaka 40, kumbe hamna lolote. Unakuwa mfano wa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, anamuona bwana mmoja anaswali, mtu mzima, kisha zidi miaka 40 anafanya ibada, lakini ibada ambayo anaisali, Hudhaifa akashangaa radhiyallahu anhuma, ikabidi amfuate, akamuuliza, hivi hii sala hii una miaka mingapi unaisali? Yule akasema, nina miaka 40 ninasali hii sala. Hudhaifa akasema, miaka 40 we hujasali chochote. Kama miaka 40 unasali hivi, basi hujasali hata mara moja, sala yako haijakubaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu unakuwa ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu masala ya sala, masala ya ibada kwa ujumla. Mtu usifanye kutokana na akili yako, usifanye kutokana na mawazo yako, usifanye kutokana na fikra zako. Ibada kwa ujumla ni semina maalum ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifundishwa ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Jibril alaihi salam namna ya kufanya ibada, na Jibril alaihi salam akatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje amfundishe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna ya kufanya ibada.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya ubakhili hata kidogo. Alichokifanya, akawakusanya maswahaba katika msikiti wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapita mbele, maswahaba wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa anasali kama alivyofundishwa na Jibril alaihi salam. Maswahaba wakaona sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo mpaka mwisho. Mwenye swali akauliza, na kila kipengele Mtume sallallahu alaihi wasallama anakisemea maneno yake, kwamba ukiwa katika rukuu unasema hivi, ukiwa katika itidali unasema hivi, ukiwa katika sijida unasema hivi, mpaka mwisho wa sala. Salamu unatoa hivi, baada ya kutoa salamu ni maneno gani ya kusema? Yote Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafundisha maswahaba. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tusiwe na uvivu, tusiwe na aibu ya kuacha kujifundisha dini yetu. Ndugu zangu katika imani, mtu ukiwa na aibu utakuwa unakosea, sababu utakuwa unafanya kitu haujui, na aibu ulionayo inakupelekea kuto kuuliza. Kwa hiyo wewe wadhani wafanya vizuri, wafanya vizuri, kumbe hamna kitu, upatii hata jambo moja. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambaye elimu yako ni ndogo ya dini, ukitaka kufanya jambo la dini anza kuuliza wasomi, waulize ambao wanakushinda elimu, kwamba mimi ninataka kufanya kitu fulani, je, hiki kitu kinaruhusiwa katika dini yetu? Ili usikilize watakupa majibu gani. Na wala usifanye mambo ambayo hayamo katika dini, ndugu yangu katika imani, usije ukapata madhambi. Kwa sababu gani? Ndio wanasema wanachuoni ya kwamba mtu ambaye anakuwa anafanya mambo ambayo hayapo ndani ya dini, huyo anakuwa anaitwa ni mtu wa bida. Kwa yule mtu ambaye anakuwa anazusha mambo ndani ya dini, huyo anakuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakasema anakuwa ni mbaya kuliko mshirikina. Kwa sababu gani? Kwa sababu mshirikina anafahamu ya kwamba haya ninayofanya ni makosa, kuna siku ipo atakuja atatubia, ikiwa atapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mtu wa bida yeye hawezi akatubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua yeye anafanya sahihi. Unaona tofauti hapa? Ndio ilipokelewa katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga mlango wa toba kwa yule mtu mwenye kufanya bida. Hakubali dua yake, hakubali matendo yake mpaka aache ile bida anayoifanya. Hii ni hatari ya bida, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? We ambaye unazua kitu ndani ya dini, unadai ya kwamba mwalimu wako kwanza alikuwa ni mjinga, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mjinga. Hili jambo ambalo wewe umelizua, wewe unamshinda akili, ameliacha. Sasa wewe unamuonyesha kama na wewe ni mjuzi, ili jambo hakulisema, sasa wewe unalifanya katika dini. Unaona hatari. Na ndio maana wanachuoni rahimahumullah wanasema ya kwamba haya mambo ambayo watu wamezuazua ndani ya dini, lau kana khaira la sabakuna ilaihi, kama ingelikuwa ni mambo mazuri basi wema waliotangulia wangeliyafanya haya mambo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, na kuhusia ndugu yangu pamoja na kuihusia nafsi yangu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na dini iliyokuwa sahihi bila kuzidisha wala kupunguza. Dini yetu imekamilika, haihitaji ziada kutoka kwa mtu wa aina yoyote. Si kwamba ni dini ambayo ni maskini, kwamba mtu akija ataandika chochote anachotaka katika dini yetu. Hapana, dini imekamilika, haihitaji mtu azidishe kitu chochote. Dini inajitosheleza.
Toka zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mpaka zama tulizonazo, mpaka watakaokuja baada yetu, mpaka siku ya Kiyama. Dini mambo yote imekushamaliza, yote imekushaeleza. Kwa hiyo hatuhitaji ziada hata ya kitu kimoja. Tutosheke na ule Uislamu ambao alitufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya yalikuwa ni mambo ambayo yanahusiana na sala ya Ijumaa na ubora wake na fadhila zake na faida zake, na mambo ambayo Muislamu ni yepi inatakiwa uyafanye katika siku ya Ijumaa ili upate ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo gani ambayo Muislamu inatakiwa asiyafanye siku ya Ijumaa? Ujiepushe Muislamu kuwaudhi watu. Swala la Muislamu kuvaa nguo nzuri, Muislamu kujipaka manukato, Muislamu kwenda msikitini mapema. Kwa hiyo haya yalikuwa ni baadhi ya mambo ndugu zangu katika imani ambayo yalikuwa yanazunguka kuhusiana na hii mada ya siku ya sala ya Ijumaa au salatul Jumaa, faida zake na mambo ambayo itakiwa Muislamu ayafanye. Mada ni ndefu, lakini insha Allah tutaishia hapa. Ambayo tumeyazungumza, tumekumbushana, yanatosha ndugu zangu katika imani. Nasema Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada, Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ndani ya ibada, Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa, swala ya